Tumsifu Yesu Kristo. Kipindi cha Kwaresma huanza na Jumatano ya Majivu. Leo tunapakwa majivu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 19 tunasoma, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Alama hii ya majivu inatuelekeza kwenye matumaini makuu. Tunaishi tukitambua kuwa sisi si kitu na ulimwengu huu ni mahali pa kupita tu. Tunakiri na kukubali waziwazi mbele ya Mungu Baba muumba wetu na mbele ya wenzetu kuwa sisi tumepungukiwa, yaani ni majivu tu. Lakini huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu. Tunakiri dhambi zetu na ingawa tunatakiwa kuzuia vilema vyetu na kuviacha kabisa. Tunaomba kujaliwa moyo wa toba. Tunainua mioyo yetu na tunamwomba Mungu atujalie nguvu na tuzo lake. Haitoshi tu kukiri makosa yetu, bali tunahimizwa kuungama na kutubu hayo makosa na kuwa tayari kuanza upya. Kipindi cha Kwaresma huanza kwa toba mwanzoni na kuhitimisha kwa furaha ya Pasaka. Hivyo huu ni mwaliko wa uzima, ni mwaliko ili tuongoke, tuanze maisha mapya, maisha ya sala, kufunga na kutoa sadaka na kuwasaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Na yote hayo tuweze kuyafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, pasipo kujionyesha, kujigamba, kujitangaza wala kuwaonyesha watu kwamba sisi tumefunga nasi tunatoa sadaka. Na kwa namna ya pekee Kanisa Katoliki Tanzania tunaalikwa na mababa zetu maaskofu katika ujumbe wao wa Kwaresma kwamba tusimame imara katika imani, kwani imani ndicho kiini cha Ukristo wetu. Kupitia njia ya imani ambayo kwayo mwanadamu anashiriki kuujenga ufalme wa Mungu, ufalme wa upendo, wa haki na amani.